Leo nipo katika manispaa ya Temeke na ziara hii ni kwa ajili ya mambo mawili. Kwanza, kuzungumza na watumishi wa umma waliokuwa ndani ya manispaa. Sema kuzungumza maana yake mimi kusikiliza zaidi wao kama wana mambo yao yoyote ambayo wangetaka tuyapate na kuweza kuyafanyia kazi. Unafahamu Mheshimiwa mbunge, unafahamu Mheshimiwa Rais amefanya mengi sana ambayo ni masuala mazuri kwa watumishi wa umma ambayo yalikuwa yamekwama kwa miaka mingi, lakini huenda mmoja mmoja bado ana issues. Kwa hiyo tumekuja kuwasikiliza na kuweza kuwapa majawabu kwenye hilo. Na pili ni kukutana na vikundi vya TASAF. Na lengo kubwa, na hili nimeona niliseme hapa hapa Mheshimiwa ukiwepo kabla hujatoka, ni kwamba sasa tunataka mkurugenzi yupo.
Ndio. Yupo.
Sasa tunataka kuona katika ile 442, na haya ni maelekezo yake Mheshimiwa Rais, katika ile 442 vikundi navyo hivi vya TASAF hivi ambavyo wanajiwekea viakiba vyao kutokana na ile ile hela wanaoipokea, na wao wanaingizwa kwenye 442, kwa sababu wale tutaenda kuwaona kwa mfano leo wameingizwa 442 bado
Mm. Ndio. Mm.
Wamepata 10%.
wamepata bei gani
Kuna kikundi cha kwanza kimepata bajaji mbili, kata ya Azimio, mtaa wa Azimio Kusini, wameshamaliza mkopo, utawaona mheshimiwa. Alafu kuna kikundi kingine kiko Machungwa mtaa, wamepata bajaji nne, milioni 30 point.
Mm.
ambao wao ni walengo wa kaya.
Ni walengwa wa kaya maskini.
Safi, ndio hicho ambacho tunataka kukiona. Hongereni sana. Yaani hilo ndio kubwa ambalo Mheshimiwa mbunge tunakuja kuona kwamba je, wanaingia kwenye hiyo lada ili hata siku mradi unapokuja kuisha wao maisha yao pia yanakuwa yanaendelea.
Ndio. Yanaendelea.
Kwa sababu kwenye kaya hizo kuna vijana, kwenye kaya hizo kuna hawa kina mama, wapo walemavu, ili kuona kwamba wana. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa
Shukuru sana.
niliyokuja kuiona, na nafurahi hapa kama vile vikundi hivyo vilipokea pesa, maanake nimekuja kuona ushuhuda ambao tuupeleke na maeneo mengine.
Mm. Nashukuru sana.
Nimetembea na timu ya TASAF maeneo mengi ambayo vikundi vipo lakini havijapata pesa.
Mm.
Sasa nyinyi kama mmevipatia hadi milioni 30, huu ni ushuhuda mzuri ambao tutaubeba na kwenda kuupeleka kwenye halmashauri zingine. Naamini mama yangu, kwa sababu ubunge wako wewe itakuwa umesukuma mpaka mambo yamekwenda.
Amina.
Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyonileta siku hii ya leo hapa. Sina mengine. Natamani ningekuwa na mimi naenda kwa wajumbe, unaenda kuwaona nikuombee na wewe kura.
Amina.
Lakini najua uko vizuri huko.
Next time.
Wala haina neno.
Nashukuru sana.
Sawa.
Nataka tuone zaidi ya kuwa kwenye hili ambalo TASAF tunalifanya kila siku na tumelimaster kulifanya la kugawa pesa, twende sasa kufanya vitu ambavyo ni tangible, ambavyo viko measurable vile vile, kwamba hawa watu maisha yao yanasogezwa from point A to point B. Kwa sababu mradi huu anasema kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Kuna siku mradi huu utakwisha. Hii taarifa yako hii ulioniandikia ambayo tayari najua mtiririko utakuwa umeuweka, ina maana ni yale yale ambayo tunayapata kote.
Mm.
Lakini kuna kipya chochote ambacho unataka unionyeshe kwamba huku mmefanya Temeke ni exceptional na kwingine hawajafanya? Kipo kwenye taarifa?
Mkuu, ukienda kule kwenye vikundi utaona utofauti.
Ambayo kwenye taarifa mimi ndo nataka nikajionee sasa.
Sawa sawa.
Haya mengine haya ambayo tunayafanya vizuri, tunajua tunayafanya vizuri.
Vizuri.